Lake kana kwamba anasisitiza na anakaza na kana kwamba wanaume hawataki kulijibu hilo swali. Karibu.
Maswala yengine mbona anajibiwa? Kwa nini hilo halitaki kujibiwa? Nataka nijue nini maana ya uadilifu kwa mume aliyekuwa na mke zaidi ya mmoja. Ndio nataka nijue maana ya uadilifu.
Nini maana ya uadilifu kwa yule iko na zaidi ya mke mmoja? Allah anasema kwenye Qur'ani, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ukioa mwanamke zaidi ya umoja inabidi uwe mwadilifu, lakini ukiogopa kwamba hutokuwa na uadilifu, oa mwanamke mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwenye hadithi nyingine, man kana lahu imra'atani famala liihdahuma duna al-ukhra jaa yawma al-qiyamati, atakaye kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja akamili kwa mmoja akampendelea mmoja hakufanya uadilifu, atakuja siku ya Kiyama ajue kwamba ubavu wake umoja, ahadu shaqaihi mail, upande wake mmoja ubavu umeoza, ubavu umepinda, umeharibika. Na hii hadithi na hii aya wazingatie wanaume ambao wako na mwanamke zaidi ya mmoja, kisha wanamili kwa mwanamke mmoja, wanampendelea mwanamke mmoja. Kumpendelea mwanamke mmoja ni aje? Unakutana mtu katika kumpendelea, akitaka kusafiri mathalan Dubai, anasafiri na mwanamke mmoja, mwingine hasafiri. Unakutana mwanaume yuko na mwanamke zaidi ya mmoja, mmoja ndo ameshikilia duka, mmoja ndo anajua mali yake yote, mwingine kana kwamba ni kizingiti. Qala subhanahu fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, usimili ukampendelea ukasegamia kwa mwanamke mmoja, mwingine ukamfanya kama ni kizingiti umetundika. Au unakutana mwanaume yuko mbali na wake zake, anachati na mmoja, mwingine hachati naye, tena wote wako na simu. Wanaume wote wanaofanya hivyo wajue kama siku ya Kiyama watafufuliwa ubavu wao umeoza. Huyu mwanaume kuliko kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, si bora angekuwa na mwanamke mmoja tu, anajiingiza motoni peke yake. Na kuna jambo lingine muhimu muhimu muhimu, lisikilizeni kwa masikio ya roho. Kuna wanaume wako na wanawake zaidi ya mwanamke mmoja, hili hawalifahamu hata wasomi wa dini, acha Waislamu wa kawaida. Sasa Waislamu, jueni kwamba unapokuwa na mwanamke zaidi ya mmoja ni wajib na ni lazima umpangie siku ya kulala naye, siku ya kulala naye. Na kinachotazamwa katika siku ni usiku wa kulala naye, usiku wa kulala naye. Ama mchana ukilala kailula kwa mwingine si vibaya, lakini ule mwenye zamu yake ni lazima usiku ule ulale kwake, isipokuwa zamu ambayo iko na wake zaidi ya mmoja, huyo si lazima alale usiku kwa mke wake, bali huyo inabadilika, inakuwa mchana ndio lazima alale kwa mwanamke mmoja. Itabidi apange zamu za mchana, kwa sababu yeye analala mchana. Hiyo ndio kisi al-Imam al-Qastalani kazungumza kwenye kitabu chake kizuri kiitwacho Irshadu Sari li Sharhi Sahihi al-Bukhari. Hapa sasa kuna kitu cha muhimu. Kwanza tufahamu kwamba siku chache ambazo ni lazima umpangie mke wako ni siku moja. Anasema Imamu Nawawi kwenye Sharh Sahih Muslim, qala al-fuqaha aqallu al-qisma laila likulli imra'a, yani unapokuwa na mwanamke zaidi ya mmoja inabidi muda mchache ambao unaweza ukawapangia Ni usiku, kila mtu usiku mmoja mmoja, na ukiwapangia usiku mitatu mitatu, au ukawapangia miwili miwili, au ukawapangia minne minne, mitano mitano, mwezi mwezi, miezi miezi minne na juzu. Na maneno yako marefu kidogo hapo kuhusu miezi minne. Almuhim, hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ukiona wanawake wawili, inalazimika kila mmoja awe na siku zake. Kama kufanya hivyo unapata dhambi. Walikubaliana na ulama katika hilo. Panakuja sasa kitu cha muhimu ambacho watu wengi hawakijui. Je, katika hii zamu ya huyu mwanamke mdogo, je, nikienda kumtembelea mwanamke mkubwa inajuzu nikutane naye? Ili swali limeulizwa msikiti wa Ijumaa, msikiti wa 13 Buyenzi, nikasema sikumbuki. Nilipomaliza mtu mmoja akaniambia, Sheikh, nimemsikiaga Sheikh mwenzako anasema inajuzu zamu ya bi mdogo uende kwa bi mkubwa ukutane naye umuingilie. Hapa sasa ndo watu wapazingatie. Tunasema haijuzu. Waislamu pazingatieni tena, mpazagaze hapa. Haijuzu zamu ya mwanamke huyu ukaenda kumtembelea mwanamke yule ukamwingilia. Ndiyo, kuna jambo ambalo ni lizuri la sunna. Unapokuwa na wanawake zaidi ya mmoja, inapendeza uwatembelee wote, inapendeza. Na hadithi ndio hii. Aisha radhiallahu anha anasema radhiallahu anha, qalla yawm illa wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatufu alaina jami'an, ilikuwa ni mara nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima tupitie sote wake zake. Yaani siku ambazo Mtume alikuwa hapitii wake zake ni siku ndogo. Yaani maana yake ukiwa na wake wawili inabidi ile siku ya hubi mkubwa umpitie bi mdogo kwanza, ujue hali yake, umuulizie, fayuqabbil, na unaweza ukapata burudani, lakini kwa sharti usimuingilie. Unaweza kumbusu, unaweza ukapata burudani yoyote, lakini usimuingilie. Fayuqabbil ma duna alwiqa, lakini haingilii. Ndio hadithi inavyosema hivyo. Idha jaa ila allati huwa yawmuha bata indaha, akimjia yule mwanamke ambaye ndiyo siku yake, ndio zamu yake, analala kwake. Kwa hiyo sio vibaya ukampitia bi mdogo siku ya bi mkubwa, lakini ukaenda kulala kwa bi mdogo, kwa sharti usimuingilie. Unaweza kulala hata kailula ukafanya kila kitu mchana, lakini usimuingilie. Ili jambo watu wengi wanafichamwa. Mtu mmoja akanambia ipo hadithi inajihusisha kumuingilia, ile hadithi ambayo ni mashuhuri katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yatufu ala nisaihi bighuslin wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawazungukia wake zake wote kwa kuoga mara moja. Hii inaonekana kwamba alikuwa anawaingilia. Tunakwambia hii hadithi kweli wingi wake inajihusisha hilo, lakini tunakufasiria tunakwambia hivi, hii hadithi inajuzu kumuingilia mke wako siku ambazo sio za kwake, ikiwa ni siku ambazo hamna zamu. Mfano ukitoka safarini panakuwa kuna zamu ya mwanamke yoyote, hakujakuwa hujapanga zamu, hapo unaweza kuingilia wote wawili, hamna tatizo. Lakini ile siku ya zamu ya huyu haijuzu muingilie huyu mwingine, hata iwe ni mchana. Ili jambo linawafichama watu lizagazwe. Bali hadithi tena iko na matamshi yengine, na hii hadithi nimekuwa sikumbuki nilipokuwa nyumbani, waliponiuliza masala ndio nimepata fursa. Haijuzu siku ya mwanamke bi mkubwa ukaenda kwa bi mdogo ukamuingilia, haijuzu. Sikiliza tena, Aisha ananukulu kwa matamshi mengine, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qism min mukthihi indana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi akamfadhilisha, akampandisha, akamtanguliza mwanamke akamwacha mwingine katika kumpangia siku zake. Alikuwa anakuja kututembelea sisi wote, anamtembelea bi mdogo, anamtembelea bi mkubwa. Wa kana ma min yawmin illa wa huwa yatufu alaina jamia. Mtume swalla salam katika tabia yake na uongofu wake na suna yake ilikuwa haipiti siku isipokuwa anatutembelea sisi yote. Fayadnu min kulli mraa, anamjongelea kila mwanamke min ghairi masisi. Hapa kumjongelea maanake anamkurubia, anambusu, anamuenjoy min ghairi masisi, lakini hapana Kopa mkopo wa sukari, hata yablugha allati huwa yaumuha fayabitu indaha, mpaka amfikie yule ambaye ndio siku yake ndio analala hapo. Kwa hiyo tuna vitu viwili havijuzu kwa mwanaume mwenye mwanamke zaidi ya umoja kwenye zamu ya mwanamke. Vitu vile havijuzu vizingatiwe. Kitu cha kwanza, haijuzu usiku ulale kwa yule ambaye mwenye sio zamu yake, lakini kulala mchana kwenye yule ambaye si zamu yake inajuzu. Kitu cha pili, haijuzu hata ikibidi kulala mchana, haijuzu kukopesha mkopo wa sukari kwa yule ambaye si zamu yake. Hii hadithi iko wazi sana, watu wengi hawaizingatii, ifahamike na izangazwe. Naam, si vibaya usiku ukaenda kwa yule mwenye si zamu yake, ukatizama habari zake, ukamsalimia, ukatoka ukaenda kwa mwenye zamu yake, si vibaya, lakini kumwingilia hiyo haijuzu. Kwa hiyo tunarudi swali la mama yetu, tunamwambia hivi, uadilifu uliokusudiwa hapa ni uadilifu wa siku, kugawia siku, uadilifu wa kuwapa chakula. Inabidi uwagawie chakula kwa sawasawa, ikiwa kwamba wako na watoto sawasawa. Kwa uadilifu unampa vingi yule mwanastahili vingi ambaye yuko na watoto wengi toba, na unampa vidogo yule ambaye yuko na watoto wadogo. Hiyo ndio uadilifu ulikusudiwa. Na ipo hadithi ambayo ni dhaifu upokezi wake, alipokea Imam An-Nasa'i kwamba Mtume sallam alikuwa akiwagawia mapato wake zake, anafika anamwambia Allah tabaraka wa taala, haya ndio ambayo namiliki mimi, Allah usinichukui kwa yale ambayo similiki. Hadithi ni dhaifu kwenye upokezi, lakini sahihi kwenye maana. Yani maana yake kwenye mapato Allah atakuadhibu ikiwa hutaugawiwa, hutawagawa kwa uadilifu. Lakini kuna kugawa kwingine ambako huko Allah hatakuchukua kwa, yani kugawa kwa mapenzi. Lazima utampenda mmoja kuliko mwingine. Wanawake hata wawe wazuri aje, ni lazima mmoja utampenda kuliko mwingine. Na watukufu wa Kiislamu, kumpenda mwanamke sio kwa sababu ya uzuri. Kumpenda mwanamke inatokana na tabia. Hata mwanamke awe mzuri aje, akiwa na tabia mbovu, mara nyingi unajisikia kama humpendi. Mimi kwa rafiki yangu mmoja alioa Mnyarwanda mzuri na akawa Mkenya mbovu, lakini ampenda Mkenya mbovu kuliko Mnyarwanda mzuri. Hii nimeshaiona kwa macho yangu kwa rafiki yangu. Kwa hiyo ule uadilifu wa roho wa mapenzi ule Allah atauchukua. Kwa hiyo mwanamke atakapoenda au mwanaume akienda kwa mke wake wa kwanza, mfano kwenye usiku wake wanakutana mara tatu, mara nne, mara tano, aisha kwa huyu mwingine wanakutana mara moja tu, hatuadhibiwa kwa hilo, hatuulizwa na Allah kwa hilo. Hilo ni la roho, lakini lenye ataadhibiwa ni haya mapato ya uinji. Na Allah kaashiria hilo kwenye Qur'ani kwenye suratu An-Nisa, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, hauwezi kugawa mapenzi sawa sawa, hauwezi kugawa uadilifu wa mapenzi sawa sawa. Kwa hiyo uadilifu wa mapenzi si vibaya mtu kumzulumu huyu akampendelea ule, lakini uadilifu wa mapato ukimpendelea huyu zidi ya yule utaadhibiwa. Mpaka hapo swali litakuwa limefahamika insha Allah vizuri sana.